Sitaki jamani, nini?
Hebu nisikilize basi mke wangu, mbona unanifanyia hivi lakini? Eh?
Sikiza nikwambie. Mimi sikutaki. Kwanza hauna hela. Alafu pili, we mwanaume haufai kuwa na mimi. Nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini, ukijiangalia wewe, unaweza ukafanana kuwa na mimi? Eh? Mimi ni mwanamke ninayehitaji kuwa mwanaume mwenye hela. Nimekwambiaje sasa mimi ndo sikutaki. Hauna hela. Tatizo hela. Nimechoka.
Sasa mke wangu unaenda wapi lakini? Hebu naomba nisikilize basi.
Nenda wapi nini?
Turudi ndani mke wangu tuongee. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kwanza, hebu nisikilize nikuulize kitu kimoja. Nipe wallet yako.
Sasa wewe zinahusiana nini na haya tunazungumza?
Nataka nikuonyeshe kuwa wewe sio mwanaume ambaye unafaa kuwa na mwanamke kama mimi. Nipe wallet. Fanya haraka. Mwanaume mzima unamiliki wallet ina shilingi 500. Eh? Sasa wewe hiki 500 chako mimi kitanisaidia nini? Eh? Sikiza nikwambie, hivi vitu wafanyie wanaume wanawake wengine. Mimi hapa. Kwanza marufuku kunipigia simu na ndio ninaondoka.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu mketi.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Tunashukuru Mungu.
Nashukuru.
Niwaletee vinywaji gani?
Chochote. Niletee kinywaji chochote.
Mimi shida yangu naomba kupafahamu mheshimiwa.
Pita.
Ela. Ambona.
Hii dunia. Boris.
Na.
Yaani umekuja kufanya kazi hadi huko? Kwa hiyo hapo unafanya kama ndo unafanya usafi nini? Houseboy. Mimi nilikwambia. Nadhani utakuwa unakumbuka maneno yangu.
Lakini si hivyo kama unavyofikiria.
Mimi nilikwambia hauwezi kufika popote. Kwanza hebu nipe kwanza hicho kinywaji. Fanya haraka basi. Yaani mimi nilijua mimi na wewe hatuwezi kufika mahali popote, kwa sababu hata siku moja maji na mafuta hayawezi kukaa pamoja. Sawa?
Nilikwambia. Yaani wewe maisha yako ni maskini tu. Sawa? Hebu niongeze. Mimi na basi. Kwa hiyo saa hizi unafanya hapa ndo unafanya fanya usafi, una deki deki nini? Eh? Lakini at least kidogo, ila ndugu yangu, yaani maisha yangu yote nilisema siwezi kuja kuishi na mwanaume kama wewe, kwa sababu wewe umeumbiwa dhiki na dhiki ndio sehemu yako. Hii dunia. Anyway, mimi saizi nimeolewa, ninaishi maisha mazuri, mume wangu anafanya kazi nzuri, nakaa pazuri. Yaani huwezi amini toka siku ile tulivyoachana pale kijijini, yaani naona kama nimetua mzigo.
Oh, mnafahamiana?
Hey, baby.
Yeah.
Come.
Hello. Naona mlikuwa mnaendelea hapa na story.
Hey, baby.
Huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ah, na unafahamiana naye?
Yeah, anaitwa Mr. Borison, lakini pia ndo bosi wangu. Mr. Borison na mke wangu huyu. Kama nilivyokuambia nitakuletea
Baby, no. Umesema? Ni boss, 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 boss.
bosi wangu. Yeah. Yeah. Ndo bosi wangu huyu. Bosi, kama nilivyokuambia huyu ndo mwanamke ambaye nilikwambia nitakuletea kwa ajili ya ile kazi ambayo tulikuwa tumejadili.
No baby. Ina maana vitambulisho vyangu ndio unakuja kuvileta kwa huyu?
Yeah.
Kwa hiyo ndio bosi wako?
Huyu ndo owner. Huyu ndo owner wa kampuni. Okay, nini shida kwani?
Hamna shida baby.
Saidie bosi bana.
Baby. Yeah.
Baby. Hello.
Yes baby.
Naomba kanilete wallet.
Baby, kazi nimepata. Bosi wangu mimi namjua. Kila mfanyakazi mpya atakayetaka kumwajiri katika kampuni yetu ni lazima amsimulie kuhusiana na wallet yake. Asante bosi.
Wala usijali. Njoo. Nani anahitaji kujua historia ya wallet hii?